Kituo kile cha afya, lakini viwanja vile hadi leo hatujafidiwa. Mwaka 2022 alikuja mkuu wa wilaya Mwaisumbe akamwambia, akampa maagizo mwenyekiti wa kijiji. Tulishtaki mwenyekiti wa kijiji akaambiwa atupe viwanja vile, akasema mpaka tarehe aliyoitaja yeye ya mwezi wa 3 atakuwa ametupa viwanja vile, lakini hadi leo hatujapewa viwanja vile.
Haya, ngoja, mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Nenda pale, tupe majibu. Twende.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusiana na hiyo kero aliyosema mwananchi wangu si kweli, kwa sababu viwanja hivyo viliombwa na serikali iliyonitangulia mimi, kwa maana ya mwenyekiti aliyenitangulia, na alikwisha gawa maeneo zaidi ya 4 ambayo yalipaswa kufidiwa kwa wakati huo, kwa sababu baada ya mimi kuingia madarakani 2019 sikuwa na maeneo ya kufidia. Asante Mkuu wa Mkoa.
Kwa hiyo hilo eneo lishagawiwa.
Ni kwamba hilo eneo liliombwa kupishwa mwaka 2016, na baada ya hapo serikali ya kijiji iliyomaliza muda wake ilikwisha gawanya mashamba 4 ambayo
Mashamba waliogawanya ni yale ya kulipa fidia hilo eneo lililochukuliwa na serikali ya kijiji.
ilipaswa katika migao hiyo, ilipaswa wananchi hao wangefidiwa viwanja vyao kwa wakati huo, hawajafidiwa na hiyo serikali.
Kwa hiyo wananchi hawajafidiwa viwanja. Kwa hiyo huyo mwananchi yuko sahihi.
Ndio.
Wananchi oye! Kwa swali langu kwako, ni kweli hawajapewa eneo wao kama sehemu ya kulipia viwanja vyao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya mimi kuingia madarakani
Achana kuingia na kutoka. Swali ni kweli wanadai fidia ya maeneo yao?
ndio wanadai ndio.
Aya, swali la pili, we kama mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti unaoongoza serikali katika ngazi ya kijiji, mwenye mamlaka yote, unawafidia lini eneo lao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siwezi kuahidi uongo kwa sababu maeneo ambayo yalipaswa kufidiwa hao wananchi yalikwisha gawanywa kipindi hicho hicho walichoombwa kupisha hilo eneo,
Haya, walipewa kina nani? Walipewa kina nani wakati wahusika hawajapewa?
waligawanyiwa wananchi wengine.
Kwa nini wapewe wananchi wengine alafu wahusika wenyewe waliopisha eneo?
Mheshimiwa Mkuu, kwa kweli kwa hilo sina majibu.
Sasa mwenyekiti wa kijiji, kama huna majibu ya changamoto zetu, tukapate wapi majibu? Na wewe ndio kiongozi wetu.
Ni swala ambalo lilipaswa lishughulikiwe kipindi kile.
Hasa haijashughulikiwa na wewe tumekuchagua.
Kwa sasa hakuna maeneo yaliyo wazi.
Kwa sasa wewe ndio kiongozi wetu, tunataka majibu. Monduli oye! Wewe ndio kiongozi wetu, tumekuchagua utuongoze, utuletee maendeleo na utatue kero zetu. Wananchi umekuta wana changamoto, ardhi walitoa, fidia hawajapata, na wewe ndio kiongozi, majibu yako yakoje?
Nikipata eneo la kuwapa
Umechaguliwa lini?
2019
2019 ndio ukakuta ndio tatizo lipo.
ndio
Sasa hivi 2000 na ngapi?
2024
Miaka mingapi? Unataka miaka mingapi mingine ili uweze kupa ardhi yetu?
5.
Miaka mingine mitano. Mheshimiwa diwani yuko wapi?
Kuna eneo ambalo serikali inakodisha kama sehemu ya mapato yao, na nitagawa eneo, nitamwambia mwenyekiti agawe eneo ambalo linalingana na mahitaji ya wale watu. Asante mheshimiwa.
Haya, mzee, limeisha halijaisha? Tumemalizana hatujamalizana?